Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Niko na marketing manager, isn't it? Brother Devi, how is you, bro?
Fine, fine.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
As life goes on, unaendelea kuwa kijana more and more.
Yeah, sure.
Sasa leo kulikuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari kati ya nyinyi na wasanii kwa ajili ya kuongelea swala la Bongo Movie, I mean Star Times imeboost Bongo Movie. Tuiongelee hii kidogo.
Ni kweli kwa sababu tuliona kwamba ni industry ambayo ilikuwa imesaulika kidogo, ambao maproducer, wasanii wengi ilikuwa ni kilio chao kwamba wanatengeneza movie ambazo zinawagharimu hela nyingi, wanaproduce movie kali ambazo zinagharimu hela nyingi, lakini hawana platform ambao wanaweza kuonyesha kazi zao. Kwa hiyo tulivyokaa chini tukiwa ni watu warushaji wa maudhui ambao mojawapo ni Bongo Movie kupitia Star Times Swahili channel yetu, kwamba tukaona kwa nini tusikae chini tutengeneze package ambayo Watanzania wanaweza kuenjoy msimu huu wa sikukuu ambao tunakwambia lipa tukuboost. Kwa hiyo ndo tukakaa chini na maproducer ambao tukachukua movie 25 zile bora. Tulipata movie zaidi ya 400 naweza kusema, lakini kwamba tulikuwa tunaangalia vitu vingi, tulikuwa tunaangalia movie ambayo ni latest, tulikuwa tunaangalia quality ya production, tulikuwa tunaangalia vitu vipya kama action movie ambao kuna mtoto, kuna movie ambayo mtoto ambaye ameshiriki action movie. Kwa hiyo vyote vilikuwa tunaangalia. Kwa hiyo hii package nzima movie 25 zimeshiba, ikiwa kuna comedy, kuna drama, alafu kuna action movie. Ndio maana tukaja na hii package, na ndio maana wao wenyewe wakaja na slogan wakisema kwamba Star Times ya boost Bongo Movie. Ni kweli, kwa sababu ilikuwa ni kilio chao.
Hii ni aina nyingine ya mauzo ambayo pengine haikuwahi kuwepo Tanzania. Ina utofauti gani na ile pay per view ambayo ilikuwa ikifanywa na channels nyingine?
Mi naweza nikwambie kwamba kwa wateja wa Star Times wajue kwamba hatuta charge extra kwa ajili ya kuangalia movie. No. Once wewe ni mteja wa Star Times, moja kwa moja kupitia Star Times Swahili unaangalia bure. Unachotakiwa hivi sasa, lipia kifurushi chako kwa mwezi, basi moja kwa moja utaipata ile channel ya Star Swahili. Kwa hiyo hatujaiweka kuwa kama extra view kwamba ulipie kutokana na ile movie unavyoangalia. Hapana, tumeipackage special kwa ajili ya walio wengi wateja wetu msimu huu wa sikukuu waweze kuenjoy content hizi za Bongo Movie, ikiwa na content zingine ambayo tuna Bongo Star Search ambayo inaendelea, tuna mpira ambayo Europa League, Bundesliga, League One, na kuanzia tarehe 4 tuna Coppa Italia ambayo itakuwa exclusive kupitia Star Times, ambayo unajua Juve yuko ndani, Cristiano ataonekana. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Vyote hivi viko package msimu huu wa sikukuu ambao tunakwambia lipa tukubusti na Star Times.
Sasa mmezindua juzi kati hapa msimu mpya wa Christmas. Na sasa hivi tunaona movie ambazo wanaziongelea hapa wasanii ni kwamba zitaanza kuonyeshwa tarehe 25, kwa maana kwamba itakuwa ni siku ya Christmas. Ni kwa sababu ya msimu huu wa Christmas ndio maana mmetaka zionekane siku ya Christmas, ama ni kwa sababu gani zimeonekana mwezi wa 12 tarehe 25?
Lengo kubwa kama nilivyokueleza kwamba hii ni msimu wa sikukuu. Kwa hiyo tumeamua kuipackage kwa ajili ya msimu wa sikukuu, nikimaanisha kuanzia tarehe 15 Novemba ndo tumeanza campaign, lakini movies zitaanza kuruka kuanzia tarehe 6 Disemba mpaka tarehe 6 Januari. Kwa hiyo huu msimu wa mwezi mmoja tumeamua kupackage hiyo ili kwamba tunajua hichi ndo kipindi ambapo familia ziko pamoja, familia zimerelax nyumbani. Ndio maana tumepackage kwenye msimu wa sikukuu tu, ambapo tutaweza kuja na package nyingine hapo baadaye.
Kuna Star Times ambazo ni dish, afu kuna Star Times za antenna. Tuongelee hii kabla hatujamalizana na hii issue ya Christmas.
Yes, kwa wale wenye kingamuzi cha antena, wanachotakiwa kwamba kufanya sasa hivi tuna hiyo ofa yetu ya lipa tukuboost, ambao akilipa kifurushi cha Nyota anapata kifurushi cha Mambo bure mwezi mzima. Kifurushi cha Mambo anapata kifurushi cha Uhuru bure mwezi mzima. Na yule mwenye kifurushi cha juu ambaye akilipia kwa mwezi anapata siku 7 zaidi bure. Na wale wenye kingamuzi cha dish ambaye akilipia kifurushi cha Nyota anapata Smart Bure mwezi mzima, na akilipia kifurushi cha Smart anapata kifurushi cha Super mwezi mzima bure, na yule ambaye atalipia kifurushi cha Super mwezi mzima atapata siku 7 extra. Kwa hiyo hii yote ni kwamba itajumuisha maudhui yote ya sikukuu ambayo tumeya package kama Christmas content. Kwa hiyo vyote hivi ataenjoy na bado atakuwa boosted. Na yule ambaye hajaingia kwenye familia ya Star Times, huu ni wakati wake. Akinunua kingamuzi cha antena anakuwa boosted kwa kupewa antena na cable bure. Ndio maana halisi inayosema kwamba lipa tukuboost. Na yule ambaye ananunua full set kingamuzi cha dish, basi atapata kifurushi cha juu ambacho ni cha super mwezi mzima bure.
Sawa bana, mimi nyumbani kwangu pale inatakiwa niwe na kingamuzi. Musa pia ulikuwa unahangaikia kingamuzi eh? Tutabidi tufanye iweko namna, au unasemaje?
Baada ya interview nitazungumza faragha.
Yeah, iweko namna. Sasa chochote ambacho unatamani kuambia watumiaji na wale ambao sio wanafamilia na watamani kuwa wanafamilia wa Star Times.
Offline haina Sisi tunaweza kuambia kwamba wale ambao ni wanafamilia wa Star Times waendelee kuenjoy msimu huu wa sikukuu kwa kuenjoy na kampeni yetu ambayo unaambiwa Lipa Tukuboost, ambayo ni kampeni ambayo inajumuisha maudhui ya kifamilia ambayo tumeweka pakeji zetu, na unajua dhahiri kwamba vifurushi vyetu ni affordable kwa Mtanzania yote. Kifurushi cha chini shilingi 8,000 kwa mwezi, ambayo hiyo ni very affordable mwezi mzima. Nakumbuka msimu huu ukilipia 8,000 tunakupa kifurushi chenye thamani ya 14,000. Kwa hiyo unaongezewa na unakuwa boosted. Kwa hiyo na wale ambao hawajaingia kwenye hii familia tunawaambia huu ni wakati wao msimu huu wa sikukuu, kwa sababu kuna ofa kabambe ambayo kama nilivyokusema awali kwamba ukinunua kingamuzi cha antena unapata antena bure na cable, na kingamuzi cha dish ukinunua unapata kifurushi cha super bure mwezi mzima.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.